Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambapo kesi inayomkabili Wendy Mrema pamoja na wenzake wawili wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kujibu shitaka linalowakabili, huku upande wa mashtaka ukisema kwamba bado upelelezi wa kesi hiyo inaendelea. Wendy Mrema mwenye umri wa miaka 41 pamoja na waganga wawili wa jadi wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kumuua kwa makusudi mama yake ambaye pia ni muuguzi mstaafu wa hospitali ya rufaa ya KCMC Patricia Ibrek mwenye miaka 66. Wendy ambaye ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ameunganishwa na Omari Rang'ambo mwenye miaka 32 ambaye ni mshtakiwa wa kwanza mkazi wa jijini Dar es Salaam na Waziri Ali mwenye miaka 37 ambaye ni mshtakiwa wa tatu, na wote ni waganga wa jadi. Patricia alitoweka nyumbani kwake eneo la Rau nje kidogo ya mji wa Moshi tangu Februari 2021 hadi mwili wake ulipofukuliwa Januari 9 mwaka 2022 na mabaki yake kupatikana, huku ndani ya kaburi ikikutwa panga ambalo linadaiwa kutekeleza mauaji hayo. Awali washtakiwa hao walisomewa mashtaka ya mauaji ya kukusudia, ambapo hivi leo upande wa mashtaka wamesema kwamba bado upelelezi haujakamilika na hivyo ikamlazimu hakimu mkazi kupanga tarehe nyingine siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 shauri hilo litakapofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa tena. Na hivyo washtakiwa hao wote watatu kurudishwa tena rumande kutokana na shtaka hilo kutokuwa na dhamana.